Ameniaga jamani.
Ni kilio cha uchungu, kilio cha mama baada ya kumpoteza mwanawe.
Salma wangu jamani.
Kifo cha mwanafunzi huyu kimewashangaza wengi, kwani alikuwa amerejea nyumbani kutoka hospitalini.
Amekaa akaniambia nasikia njaa. She doesn't take milk. Nikapikia black tea. Mtoto amekunywa kikombe moja ya chai na tosti mbili ya mkate. Mtoto ameongea na doc vizuri, akaniambia mimi nitaka kuongea na daktari. Mtoto ameongea na daktari. Mtoto ameongea na nyanya yake.
Mamake anasimulia jinsi mwanawe alivyokuwa mwenye furaha na hata aliweza kula na kunywa, lakini punde tu mamake alipotoka nje kupokea simu, mambo yakabadilika.
Nikatoka kwa nyumba tu kidogo ku receive call. Ay! Natoka nje naambiwa mtoto anaenda. Ay! Mama yangu.
Kulingana na ripoti ya upasuaji wa maiti, imebainika kuwa mwenda zake alikuwa na tatizo la mapafu.
You don't just wake up and you go about your usual business. It's a slow process. Anyone who has had lung injury can attest to that.
Marehemu Salma Bilal amezikwa leo kwa desturi ya Kiislamu katika hafla iliyojaa majonzi. Kufuatia tukio hilo, wazazi wa wanafunzi wengine waliokuwa katika chumba cha wagonjwa mahututi wamehimizwa kuhakikisha wanatembelea vituo vya afya kwa uchunguzi zaidi.
Tumeshtuka, tuna huzuni na tulikuwa tunafikiria haya mambo ya maisha, lakini jana jioni tulipopata habari ya Salma tulishtuka.
Haya ni mambo magumu yametutatiza katika mioyo yetu, katika shule.
Haya yanajiri siku moja tu baada ya shule ya msingi ya Kakamega kufunguliwa tena rasmi baada ya maombi kuandaliwa hapo jana na wanafunzi kupewa ushauri na saha, wiki moja baada ya kufungwa na Wizara ya Elimu kufuatia mkasa huo. Kimani Githuku, K24, saa 1.